Lakini nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru sana Mungu kunijalia kusimama mbele ya umma wa Watanzania, lakini kikubwa zaidi mbele ya wanachama wa chama changu Chadema kama mtu ambaye anaomba kuteuliwa kupeperusha bendera ya chama chetu katika uchaguzi mkuu ujao. Naomba nichukue nafasi hii kwanza kukishukuru sana chama changu, kuwashukuru sana waasisi wa chama hiki, kuanzia na baba yetu Mzee Mtei na viongozi wengine ambao walimfuata. Ukiona vinaelea, Waswahili wanasema vimeundwa. Kuna watu wengi sana ambao katika historia ya chama hiki, moja, wamekitumikia chama; pili, wametoa maisha yao, wametoa mali zao, wametoa utayari wao, wametoa muda wao hadi kukifikisha chama hapa tulipo. Ninawiwa sana kwa ujumla wao kuwashukuru sana sana sana. Naomba nichukue nafasi hii kushukuru uongozi wa chama changu Chadema, na ningeomba nianze na mwenyekiti wa chama Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe. Na Mheshimiwa Mbowe kama tunafahamu, yeye pamoja na viongozi wakuu wenzake, sio tu amepata mitihani, Waislamu wanasema amepita katika mitihani ya maisha ambayo tunaifahamu, lakini ni mtu ambaye amestahimili, amepersevere, amepambana, amekuwa mwaminifu kwa chama hiki cha Chadema. Amekuwa kiongozi ambaye moja, ana mfano wa kuigwa, lakini historia itamkumbuka kwamba ni mtu aliyekipigania chama kuanzia ujana wake. Mimi nikiwa mbunge, mtakumbuka mwaka 2000 tulikutana na Mheshimiwa Mbowe, yeye akigombea urais kupitia Chadema, lakini tumekuwa pamoja bungeni kwa miaka mingi, na ni mtu ambaye katika wakati fulani mimi nikiwa Chama cha Mapinduzi, yeye yuko Chadema, kwa kuwa nilimfahamu, ni mtu ambaye moyo wake umesimama pamoja na kile alichokiamini. Nilimwambia siku moja, bwana, ninaomba tusafiri pamoja katika maeneo ya Wapalestina na maeneo ya Waisraeli, na tukaenda katika Yerusalemu, tukatembea katika mji mkuu wa zamani wa Tel Aviv. Lakini wakati ule hatufahamiani vizuri, na nasema hiki kwa sababu ni muhimu watu wakajua mioyo ya watu imesimama wapi kabla hujajikunja sana kuwasema, kwa sababu unakuwa huwafahamu. Usiku mmoja tulikuwa tumelala katika hoteli ijulikanayo kama King David Hotel iliyoko katika mji mkuu wa Yerusalemu. Mimi na Mbowe nafikiri majira ya saa 6 usiku tukasema, bwana, tukatembelee katika eneo linalojulikana kwa Waislamu kama msikiti wa Suleimani, kwa Wayahudi kama eneo takatifu la hekalu lililojengwa na Suleimani, tuende usiku wa manane. Na nakumbuka tulitafuta teksi, wakati ule Uber hamna. Hatukumwambia mtu mwingine, mimi na Mbowe tuliondoka tukaenda katika ukuta wa maombolezo na ukuta wa sala. So unatakiwa uandike mambo yako pale, unaomba Mungu akupe nini, unaandika karatasi, unaliingiza kwenye mawe. Mbowe aliandika la kwake na mimi nikaandika la kwake, tukatazamana, tukatabasamu, kila mtu akaingiza swala zake. Sasa sijui labda alimwambia Mungu huyu Nyalandu siku moja aje Chadema, mimi sijui. Lakini ninachotaka kuambia, ninaufahamu moyo wake, na kupitia yeye Chadema imeweza kusimama kama chama katika kipindi cha mitihani, cha majaribu. Na sisi kama sio tu wanachama wa kawaida, lakini kama sehemu ya uongozi wa Chadema, na mimi leo kama mtiania ambaye naomba kuchaguliwa na chama changu, ningeomba niseme yeye Mheshimiwa Mbowe pamoja na viongozi wakuu pamoja na wale wote ambao wameshiriki kupitia vikao vya kamati kuu, baraza kuu na mkutano mkuu wa chama chetu, ninawashukuru sana kwa kustahamilifu. Ninawashukuru sana kwa uaminifu wenu. Ndio maana hata sasa bendera ya Chadema, bendera ya chama chetu ikali ikipepea.